Nipatie Qur'ani yake sura 57 aya 25 hapo chini. Zimetajwa mbili, niingie kwa mada sasa.
Kwenye taarifa pazuri.
Alafu ukija tuambie katika Uislamu kuna hadithi ama hakuna? Ndio niambie leo utuaibisha hapa twende.
Tanibi nasema haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna.
Haya tunaambiwa kila siku.
Ndio sasa hivi wasikii. Hawasikii. Samahani.
Mwalimu, kuna hadithi hapo chini zimetajwa naziona eh? Soma.
Ah, hatari sana.
Hatari sana eh?
50 na ngapi?
Hii sura 57 aya 25 hapo chini kuna hadithi kama mbili zimepangwa hapo nyingi sana.
Inasema Imam al-Bukhari amezitaja mara 6, Imam Muslim mara 10, Imam Mahdi ametaja mara 13, Imam Abdu Daud
Safi. Safi. Ametaja mara ngapi? Safi. Safi. Hata wametosha. Ni wengi huwezi kuhesabu. Hiyo vyote ni vitabu vya hadithi.
Ya hadithi.
Hiyo tuweke pembeni. Wakitaka mada ya vitabu ileteni. Leo Waislamu katai vitabu vyenu kwamba hatuvijui. Alafu tuchukue klipu hapo.
Kwa hivyo waoga ni wale wanakataa vitabu.
Ndio wao.
Imeeleweka.
Ukiona unaambia Qur'an na Biblia si msomi.
Muoga.
Hajaenda shule. Inabidi urudi shule. Tunaingia kwa mada ya leo. Mada ya leo tunaizungumzia, je, Yesu ni Mungu na mngeweka Mungu wa kweli? Naomba mwenyekiti wa mada irudishwe baadaye. Maana sisi tunajua Allah si Mungu wa kweli. Kama mnaye tuweni ushahidi. Mwalimu wangu, ninaomba na andiko langu naanza nalo.
Naam. Ehe.
Barua za Yohana 5:20, soma hiyo kwanza.
Ndio. Yohana ya kwanza 5 aya 20.
5:20. Mimi kwanza naweka mazingira ya kumweka Yesu ni Mungu. Baadaye tunasubiri kuona vile watatembea. Wakikanyaga nje ya fence tunafunika.
Tuko nao hapo hapo.
Soma.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili.
Safi.
Ametupa akili, sisitiza hiyo. Shada kabisa. Ametupa akili.
Kumbe Yesu ametupa nini?
Akili.
Kama huna Yesu huna nini?
Una akili.
Maliza.
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Kwamba tumjue yule aliye wa kweli. Safi. Yani safi. Huyu Yesu.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Huyu Yesu na ukija nipatie andiko Allah ni Mungu wa kweli na uzima wa milele, unibatize hapo.
Subutu
Nisilimu nivae kanzu kubwa au gunia la viatu. Niko tayari mwalimu wangu.
tukuita
Sina ubishi. Allah ni Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Wa milele.
Njoo toe. Mwalimu wangu, tunaingia.
Naam.
Nimesikia swali kiletwa nje. Wanasema oh alikufa msalabani.
Ehe.
Oh leo siku atakuwa Mungu.
Nimesikia hiyo.
Kwanza nataka niwasaidie kitu kimoja ili umuelewe Yesu. Nipatie Wakolosai 3:11. Twende mazingira yao kwanza.
Wakolosai.
Ndio hiyo.
Ati amekufa.
Oh alikufa.
Hata.
Unajua kama utasema oh alivaa nguo. Oh alikula chakula. Hiyo hujafundisha.
Hujafundisha.
Unalalamika. Soma.
Maana kuna kikoi na shati.
Ndio hiyo. Hatari sana eh?
Inasema hapa pana Myunani wala Myahudi, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Safi. Wala mshenzi. Safi. Huyu Yesu. Aha. Oh, kumbe msomaji, Yesu ni yote katika, naomba andiko.
Naam. Yote.
Allah ni yote katika, leo nasilimu hapo.
Yote.
Toeni hata kwenye gazeti toeni. Kwa hiyo Yesu ni yote katika yote.
Katika yote.
Ndio maana Yesu ana sehemu mbili. Ako na ubinadamu na ako na Sasa nataka kwa msomaji niongee kuhusu uungu wa Yesu.
Ndio. uungu. Sawa.
Baadaye tuzungumzie ubinadamu wa Yesu ambao ulikula, ulikufa msalabani, ulihisi maumivu.
Ndio.
Huko ndio najua anakuja kutembea, si kwa uungu wa Yesu. Sawa eh?
Naam.
17:5 Yohana, tuanze mazingira ni huko.
17:5.
Yohana Injili.
Yohana Injili 17:5.
Tumsikie Yesu kwanza.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe, kabla
Safi. Kwa utukufu ule Safi. Kabla
ya ulimwengu kuwako.
Oh, kumbe msomaji, dunia haijaumbwa, Yesu yu Sasa hao wameanza kumjua baada ya kuwa kwenye tumbo la Maria.
Naam. yuko.
Ndio maana hawajawahi kumuelewa Yesu.
Ndio.
Kwa tumbo la Maria itakuwa kumjui Yesu, ndugu zangu. Kwa kabla ya dunia kuumbwa Yesu yuko, lakini alikuwa kama nani? 1:1-3 Injili ya Yohana. Safiri na huko.
Yohana 1:1.
Nafundisha uungu wake kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Safi. Kweli, alafu Oh, kumbe mwanzo msomaji alikuweko kama neno, Swali naacha tena.
Naam. Na kama neno. Ndio.
Neno liliumba ama neno liliumbwa? Ukija baadaye mtusaidie. Maana Yesu hakuweko kama neno. Zaburi 33 mstari wa 6, soma na hiyo.
Zaburi 30, yani unafundisha mwalimu.
Mimi nafundisha.
Ukisikia huo mwalimu kasema ujue hakuna hoja.
Mimi kanyage, lakini baadaye ukikanyagwa nje ya fence, Subutu utaangalia.
Shauri yako. Zaburi ngapi?
Ndio utalia chooni. Zaburi 33:6, twende.
33:6.
Ndio ribiti hiyo inasema kwa neno la Bwana.
Oh, Yesu ni neno sawa. Alisoma andiko kwa neno la Bwana
Kwa neno la Bwana, mbingu zilifanyika.
Oh, kumbe kwa neno la Bwana. Sasa msemaji, mbingu zilifanyaje?
Naam, zilifanyika, liumba ni neno.
Kwa neno liliumba ama liliumbwa? Oh, muumbaji ni neno. Sawa eh? Huyu neno ni nani ambaye kaumba? Qur'ani 3:45. Soma na hiyo. Ndio hiyo.
Qurani 3.
45.
Oh, twende twende.
Kwa Yesu muumbaji ndio hiyo. Na nasubiri ile baadaye. Wewe kafa msalabani, nasubiri sana. Nitakuonyesha Mungu wako kafa na mpaka leo hajawahi kufufuka.
Hajaifufuka.
Mpaka tena mijiwa so. Soma.
3 ngapi?
3:45.
3:45.
Safi.
Oh, mwalimu kaongezwa. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Habari gani? Wewe Mariam, bali nakwambia pasina. Oh, kumbe msemaji, hata kupatikana kwa Yesu si kama mimi na wewe.
Naam. Ndio.
Mariamu aliambiwa tu zaa, sawa eh?
Ndio.
Ukazaa pasina kuingili.
Kuingiliwa.
Nipe jina la mtoto.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maria, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Oh, kumbe msomaji, Yesu ni neno lilipuliziwa kwa nani?
Naam. Ni neno kwa Mariam.
Sawa eh?
Ndio.
Sawa, Mariamu akafanyaje?
Akazaa.
Kwa mimba ya Mariamu si ya Yusufu wala si ya duniani.
Ndio.
Waislamu tusaidie mkija, hii mimba ilitoka wapi? Maana si ya Yusufu. Jambo la kwanza. Pili, msomaji, ili hiyo mimba ipatikane kuna kitu Allah kafanya.
Naam.
Qur'ani 66:12, soma na hiyo.
66 66:12.
12. Alafu hakuna mwingine kama Yesu.
Hakuna.
Mwalimu wangu sijawahi pata wala hatapatikana.
Hakuna. Wala mpango huo haupo.
Soma tusikie.
Na Mariam mtoto wa Imrani aliyejihifadhi nafsi yake na tukampulizia.
Safi. Ati
Ala, walianza kupulizwa. Na tukampulizia.
Mariamu alifanyiwa nini?
Alipuliziwa humo roho yetu.
Oh, kumbe msemaji, Yesu ni pumzi ya nani? Kumbe hiyo mimba msemaji ili ije ni pumzi.
Naam.
Na unajua kawaida ukikosa pumzi hakuna uhai.
Mpulizo ulikuwepo.
Kwa ukitoa Yesu kama pumzi wala msemaji ala hayu ndiye pumzi ya nani?
Hayupo. Haya walimu.
Tunaendelea mwalimu wangu.
Naam.
Tunafunza uungu wa Yesu. Ndio maana alipozaliwa Yohana 8:58, soma na hiyo.
Na vipi hivyo sasa teleza mshauri yako. Yohana
58 soma.
8:58.
Oh, 10. Barikiwe ni nyingi. Twende.
Hapa pazuri. Kengele mwanangu. Inasema Yesu akawaambia, amin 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 nawaambia,
CBC Yesu aliwaambia amina mimi nawaambieni.
yeye Ibrahimu asija kuwako,
Huyu Ibrahimu asija kwako. Mimi Yesu.
mimi niko.
Oh, kumbe msemaji, Yesu amekuweko kabla Ibrahimu.
Na kabla Ibrahimu.
Sawa eh?
Ndio.
Mimi ni kabla ya nani?
Niko ya Ibrahimu.
Yesu kabla ya Muhammad Yesu kabla ya Suleiman Yesu Mimi niko, unajua ni nani?
Yuko. Yuko. Yuko.
Tunamfahamu.
Namfahamu mwalimu wangu. Exodasi.
Kwa hiyo Yesu kabla ndugu yangu dunia haijaumbwa Yesu yuko.
Ndio, nimefika.
Umefika? Soma.
Exodasi Kutoka 3:14.
Ndio hiyo.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu alimwambia Musa, oh, Kumbe msomaji, mimi niko ni nani?
Naam. Ni Bwana Mungu.
Kwa hiyo Yesu anamwambia Musa, mimi ni Kwa hiyo mtuma Musa nani?
niko. Yesu.
Ndio mpinge hiyo hapa leo. Iko wazi hiyo. Mwalimu wangu, dakika zinakimbia.
Naam.
Sifa za Mungu. Quran 39:29 soma.
39.
Dakika ndio chache. Ili vitu ni vingi. Soma hiyo.
Wakuje saa 8 wache kulalamika hapo.
Wache saa 8. Paki ile ndio ni saa 8 hapa ndio mkufe kifo jameni mchana.
30 ngapi?
Unaongea mpaka unakauka mate. 39:29 soma.
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Safi. Safi. Safi.
Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah.
Allah namshukuru Mungu. Twende.
Yaani Allah anashukuru Mungu hatari sana. Lakini wengi wao hawajui.
Maliza.
Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Basi nani? Kwa Qur'ani inaambia Waislamu washughulike na nani?
Bwana mmoja tu Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni nani? Huyu bwana ni nani? Upo?
Nipo.
Umefika Qur'ani 3 eh?
3 ndio nakimbia hapa.
39 kwa ajili ya muda, twende.
39.
Ndio hiyo.
Muhimu sana. Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume
Wewe Zakaria, yaani Yohana Mbatizaji. Yohana anakuja kutengeneza njia ya mtume
atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa,
Maliza. Naye kumbe ndiye Yesu na nani? Kabisa. Kumbe Yesu ni nani? Rudia tena.
Bwana kabisa.
Kabisa. Oh, wameambiwa
Wagoje wafute hivi.
msomaji, wameambiwa shughulike na Bwana mmoja, nani?
Naam,
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Yesu.
Huyo Bwana kabisa ni yeye. Biblia inasemaje? Yohana 13:13, soma na hiyo.
Yohana 13.
Sisi tunafundisha, tuna mambo mengi.
Hatuna mambo mengi.
Tunasubiri baadaye mkongoto haya zikitoka, twende.
Wewe ruka kwa
Ndio hivyo.
na shai na kikoi kila kitu pamoja.
Ndio hiyo.
Ninyi mnamwita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo
Nyinyi na nani? Na Bwana. Safi. Maana nili oh, kumbe Yesu ni Bwana, ndivyo huyu Bwana ni nani?
alivyo.
Isaya 26 upo hapo
Isaya 26 26.
4, twende. Shughulika na Bwana wako mmoja, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Changamka tuone anasemaje?
26. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova, Yehova, Yehova ni Bwana Yehova.
Kwa nini? Maana Bwana, kumbe Bwana ndiye nani? Yesu ni nani? Ndiye nani? Imekauka. Tunarudi msomaji sehemu ya pili.
Nakuja kusema wote hata mimi ni Bwana, thubutu.
Hiyo
Nasubiri na 14 hapa.
mwalimu wangu, ili isije kengele kapiga tujiangalie binadamu.
Na
Nipo Wafilipi 2 aya yake anzia aya yake ya 5, soma na hiyo.
Filipi 2:5.
Kwa Yesu na sehemu yake inaitwa ubinadamu wa Yesu.
Ndio.
Ukisikia alikula, alilala, alikufa, hakuna kitu umefundisha. Unafundisha ubinadamu wa Yesu. Soma.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yule namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwani kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Safi. Yeye mwanzo Yesu, bali kumbe Yesu alijifanya hana nini?
Hana utukufu msalabani, hana utukufu.
Ndio maana anawekwa msalaba, anajifanya hana nini? Akahisi njaa, maliza.
Akatoa namna ya mtumwa,
Akachukua namna ya mtumwa, akawa
akawa ana mfano wa wanadamu,
oh, ndiye akaitwa mwana wa Adamu, mimi mtu, sawa eh?
wa Adamu. Ndio wa mwanadamu.
Mfano wa mwanadamu, sawa eh? Imeeleweka. Pale msalabani
Mwalimu, aya 8 tena alipoonekana ana umbo
tena Yesu alipoonekana ana umbo safi,
kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
naam, naam, ya msalaba. Mada ya jana.
Tuya jana tulishaua.
Sasa pale msalabani nini kilikufa? Ni uungu ulikufa au ni mwili ulikufa? Petro wa kwanza 3:18, chamendo nilipomaliza.
Inasema hivi, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Yesu safi kweli.
Mwili wake
Ati mwili wa nani ulifanyaje?
wa Yesu akauawa, ni mwili, bali roho yake akauishwa.
Kilichouawa nini? Maliza. Roho ya Yesu. Kumbe Mungu hakukufa wapi?
Hakufa msalabani, ni mwili.
Kilichokufa nini? Sasa wewe ndio una kifo cha Yesu ndio kufa cha Menda. Oh, mwalimu nishajua.
Naam.
Je, kuna ushahidi wa kusema Yesu ni Mungu kwenye Biblia? 9:5 Warumi, safiri maana dakika zinakimbia.
9:5 Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, juu ya mambo yote, juu ya mambo yote.
Rumi. Kweli. Mababu safi. Huyo ni Yesu ndiye aliye, Yesu ndiye aliye. Maliza.
Unasikia kiama hapa, juu ya mambo yote.
Naam.
Mungu, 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 Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Nani? Yesu ni nani? Amina. Naomba utoe andiko. Andiko liseme Yesu si Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amin.
Amina.
Amin. Leo nipige shahada tena tatu zile za nguvu.
Mimi niita Abu Jahali. Waliita Abu Jahali, wakitoa tu hiyo.
Ni wananiita Osama bin Laden na kunipa andiko. Mwalimu, tunaendelea.
Naam.
Tito 2:13, safiri na hiyo.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Safi. Yesu ni maliza. Oh, Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Qualification ya Mungu msomaji.
Naam.
Qur'an 57:3, soma na hiyo.
50. Mungu mkuu mwalimu wangu.
Na Mwokozi.
Sasa kwa Kiarabu Mungu mkuu inakuwaje?
Allahu Akbar.
Oh, nimejua kitu leo.
Ndio huyo, soma. Twende.
Kumbe ukisikia Allahu Akbar wanaita Yesu.
Huwa ni Yesu aliitwa kule. Ni Yesu si mwingine mwalimu.
Inasema 57:3. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho ya Mungu.
Yeye alafu sifa ya Mungu Yesu anasemaje? Ufunuo 22 13 anzia huko. Twende.
Inasema Ufunuo. Inasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Yesu safi, Kumbe mwanzo Oh, kumbe msemaji wa kwanza na mwisho ni nani?
Naam, Yesu Kristo
Qur'ani kasema ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Qur'ani 1:2. Sibakisha hata sekunde mpaka apige kengele, siache dakika sone.
Qur'ani 1:2.
Soma.
Suratul Fatiha.
Ndio hiyo.
Al-Fatiha.
Ndio hiyo.
Inasema Mpaka kieleweke.
mpaka kitaeleweka. Ndio hiyo maana.
Inasema Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Safi kabisa.
Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu.
Fasiri yake chini.
Tamko hili Rabbi, hufasiriwa Mola au Bwana na yote ni maana moja.
tamko hili Rabbi huwa linatafsiriwa Mola au Bwana, Safi.
Kwani tamko Mola asili yake ni tamko la Kiarabu Maula, ambalo maana yake Bwana, Ni Bwana.
ni ni nani? Tushapata Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Na Bwana ni nani?
Yesu ni Mungu.
Kila siku msikitini sura ya kufungua nini?
Sura Bismillahirrahmanirrahim.
Al-Fatiha, sawa eh? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wanamshukuru Yesu. Yaani tunakushukuru Yesu kwa kazi nzuri. Kwa kila siku Yesu ndiye anashukuriwa msikitini, mwalimu wangu. Ni mwingine. Waje wakatae.
Wakatae.
Waje wakatae. Kama si ndio vitabu vimesema mwalimu wangu. Mwalimu wangu niende dakika ngapi kwenye viti?
Na wanataka kumwita mwalimu wangu. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaani Yesu kuja, Yesu Mungu mkuu.
Ufunuo 21:7. Naona nanyoa kidole kama pia kengele malizia hapo. Na huo leo kibembelezi unacheza.
Inasema yeye ashindaye atarithi haya.
Ni Yesu anasema.
Nami nitakuwa Mungu wake.
Kumbe mbinguni Yesu atakuwa nani?
Mungu wetu.
Tukishinda Yesu atakuwa nani?
Mungu wetu.
Haya, nafikiri imekauka. Nasubiri wapingaji waje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niko tayari. Haya, asante sana. Nafikiri nimeandika hoja zake hapa ili nikuje nimfundishe. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu na Wakristo nataka niwafundishe kitu kimoja.
Na wanaongeza walimu, kuongeza.
Na bado mtaongeza wenyewe. Na bado mtaongeza walimu.
Tutaongeza.
Mimi nilianza makusudi kwa hikma nikasema kwa sababu Wakristo wanalalamika na kitabu ambacho sisi tunasoma, ili iwe fair na wao wasome zote.
Waache.
Wakasema oh, hakuna, vitabu vyote visomwe. Sasa umelilia wembe na mimi nakupa, labda uko na kipara utanyoa.
Haya.
Mtoto akililia wembe Tunaanza sasa, sikiliza.
Mpe mpe.
Wewe unasema una maandiko, mimi niko na magunia. Maandiko gani unayo wewe? Sikiliza mafundisho yanavyofundishwa sasa.
Kwani kuna mtu ashahifadhi Biblia duniani?
Kwa sababu umeanza wewe mwenyewe na mimi nataka nifuatilie tu. Kwanza alianza kwa kujitapa, akasema hivi ya kwamba Waislamu wanaambiwa watumie uongo na Qur'ani yao, ila hakusoma Qur'ani, alisoma kitabu cha pembeni.
Ya hadithi huko.
Umeona? Mwelewe tu, kwa sababu katika Uislamu kuna watu wanaitwa Mashia, kuna Maismailia, Muhammadia, wote sio Waislamu. Waislamu tuna Qur'ani moja tunajijua. Hizi zikisomwa za uchochoroni hatuna shida. Mimi sikusomeza uchochoroni, unaandika andika 4:20 ya Yeremia. Hiyo hapo na kuonyesha nani muongo.
Kwa Biblia yake mwenyewe.
Biblia tu siendi uchochoroni sasa hivi. Uchochoroni naingia baadaye nikuonyeshe sasa na kukanyanga vipi nikutengeneze na hiyo kipara yako ikae imekanyangwa na fuso.
Anayefundisha uongo.
4:20.
Nami nikasema, nami nikasema, Ah, Bwana Mungu, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Nami nikasema, ndio. Ah, Bwana Mungu, Bwana Mungu. Kumbe Mungu wao ni muongo, Mungu wao ni muongo.
Muongo, muongo sana.
Kama Mungu ni muongo, Onyango atakuwa nani?
Ndio maana
Kadhabu ashir sayalamuna ghadan. Hii ni aya, sijatoa vitu vya pembeni. Usikunje mdomo kama umemumunya ndimu.
Ni Biblia.
Angalia maandiko. Akasema ya kwamba Mtume Allah tabaraka wa taala anatuelezea na kusema ya kwamba ndani ya Qur'ani Yesu ni akbar. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Amesema hajasema?
Amesema.
Akarudia kabisa Yesu akbar. Sawa eh?
Ajui.
Mimi namuuliza huyo Yesu, je, wewe ni mkuu? Akbar maana yake ni mkubwa. Sisi tunasema Allahu Akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkuu. Tunamuuliza Yesu, wewe ndio akbar? Yesu anasema Onyango ni mjinga na ni mwongo, anadanganya. 17:20 kitabu cha Yohana. Twende vitu.
17:20.
Nishawaambia siku ya kwanza ukimwaga mboga mimi namwaga ugali tunakaa njaa. Twende vitu.
17:20 inasema hivi.
Ndio.
Kitabu ni cha Yohana
Ndio. 20:17.
20:17 mwalimu wangu.
Ndio.
Nimefika ikawa jioni.
Ehe.
Samani 20:17 inasema, Yesu akamwambia usinishike,
Inasemaje? Yesu akamwambia usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
naye ni Baba yenu,
naye ni Baba yenu,
kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu. Ndiyo. Kumbe Yesu anajua kuna Mungu wa na yeye anakuwa mdogo, kwa hivyo yeye sio Mungu, kumbe kuna Mungu
Wake mdogo, ambaye sio Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Biblia hii soma, tatizo yake nimekuja kuelewa nilipokuwa namsikiliza. Unajua sisi Waislamu Mungu ametupatia hikma, tunamwangalia mtu tunamscan, tunaangalia akili zake, uwezo wake, maneno yake, tunampiga taratibu. Nataka nimfundishe kwanza jina Yesu ilitoka wapi. Tatizo lake hata hajui jina Yesu limetoka wapi. Ukurasa 78. Nimweleze tu kwanza hii Yesu imetokana wapi na ni kina nani walianza kuita Yesu, nikueleweshe. Hapa hakuna pasta mkorofi, inaitwa Jehova Matatani.
Maana si jina asili.
Pasta mkorofi kuanzia jana hata hatujabeba maskini. Na mnalia mnaogopa.
Anaiogopa kweli.
Leo tumebeba ndogo tu.
Anasema
Sasa pasta mkorofi ikija si ndio anakufa kabisa. Tuone vitu.
jina Jesus linatokana na majina katika familia ya miungu huko Roma.
Jina Jesus inatokana na majina ya miungu huko Roma. Endelea.
Mungu Apollo, Mungu jua, alizaa Mungu Eclipse, Eliskopia.
Mungu Apollo, Mungu ambaye ni wajua. Asante. Ehe.
Huyo Mungu na mke wake walizaa miungu wanne:
Huyo Mungu na mke wake walizaa miungu wanne. Endelea.
Heigei,
Hegeri wa kwanza, Panasiri wa pili, Aseo wa tatu,
Panasi, Aseo, Leso, yani Yesu.
Yesu akawa ni wanne.
Ndio maana hao imani yao ni za Kiroma,
Kwa hivyo Mungu Yesu ni Mungu wa Kiajemi aliyezaliwa na Mungu jua, mwanamke wa kishetani, sawa?
ndio maana yake.
Ndio akatokana na jina Yesu, sawa?
Ndio imeandikwa kwa Wakristo wenzao, inasema
Ni mimi ama imeandikwa? Endelea kusoma sasa. Ndiyo Rabi
Rabi Lev Bar Ido alisema jina hili la kijimungu
alisema jina hili la kijimungu ambalo ni Yesu
cha Roma ni ya kale, ndio jina walioipachika ndani ya Injili.
ni ya zamani, ndiyo jina walioileta ndani ya Biblia. Endelea.
Wakristo wa sasa
Wakristo wa sasa kina Onyango na wenzake kina Emuria
wanatumia jina feki,
wanatumia jina feki, jina bandia
jina bandia kwa mtoto wa Mariamu.
kwa mtoto wa Mariamu. Hii ndio ukweli. Hakuna siku Mariamu alimuita jina mtoto wake anaitwa Yesu. Ndio maana Qur'ani inamuita Isa. Ukienda popote, ukienda England anaitwa Isa, kwa Wachina anaitwa Isa. Leo wanamuita Yesu. Ukienda Amerika anaitwa Jesus, ukienda Brazil anaitwa Bebeto. Jina inabadilika.
Jina ibadiliki. Kuna uongo fulani hapo, ndio maana
Yani leo Onyango ama tuseme Emuria. Leo Emuria akitoka hapa aende Japan, ataanza kuitwa Amuria.
ati Chomino bana.
Haiwezekani. Wewe utabaki na ile ile jina lako tu, Emuria inabakia vile vile.
Kwa Yesu inabadilika kwa sababu kuna ujanja.
Hii ni feki na ni uongo. Ndio maana wanakuja kuleta ujanja ambao haina mshiko wowote, ni jambo la kudandia na ni uongo mtupu. Akasema ya kwamba tupate andiko ya kwamba Allah ni Mungu wa kweli, akasilimu.
Yesu ni Bwana.
Amesema hajasema? Amesema hajasema?
Basi wana ukweli hawa, wana ukweli.
Sikiliza hiyo 22:63 Qur'ani. Nakupatia cash.
Mimi sitaki deni yako leo, nakupa cash.
Bwana ukweli basi.
Siendi na deni. Twende vitu.
22 inasema dhalika bi anna Allaha huwa alhaq.
63 Qurani. Twende vitu baba.
Inasema hayo
Hayo
ni kwa sababu Mwenyezi Mungu,
kwa sababu Mwenyezi Mungu Allah Takbir.
ni wa kweli.
Amesema tupate andiko Allah ni wa kweli.
Wa kweli.
Kama wewe sio mnafiki njoo usilimu. Unasubiri nini? Ama unateremsha na maji baridi, angalau ameshikilia maji. Wewe uwezani na hii mada. Wewe umeletwa tu bure hapa, utakimbia. Walikimbia wenzako wanne, wewe ni watano. Utaondoka hapa. Wewe unadhani nimefanya debate na wewe leo? Wewe umekimbia kwanza. Huyu Nairobi akanyangi na Mombasa akanyangi. Tulimtengeneza mpaka huko Wakristo hamtaki. Sasa hivi anajificha huko Busia, Siaya huko. Leo ndo ameletwa hapa maajabu. Na nawaahidi Waislamu na Wakristo hata wahi kuitwa hapa baada ya mkutano kuisha. Na akiitwa mimi sijui. Twende vitu. Mwalimu wangu.
Naam.
Mredi anasema nitamwita tu. Mredi utasema hivyo lakini utamwita, acha maandiko yaishe. Akasema ya kwamba Yesu ni Mungu. Mimi nauliza swali 11:19 Mathayo. Mungu gani yuko hivi? Yesu hawezi kuwa Mungu. Biblia inamtukana Mungu na inasema Yesu sio Mungu. Leo kama unaabudu Yesu, jua kwamba unaabudu kitu ambacho hakina manufaa yoyote. Twende vitu.
11 11:19 inasema kitabu ni cha Mathayo mtoza ushuru.
11:19. Ndiyo.
19 inasema hivi, Mwana wa Adam
Inasemaje? Mwana wa Adam ambaye ni Bwana Yesu
alikuja kila na kunywa,
alikuja akila na kunywa. Endelea.
Wakasema,
watu wakasema ya kwamba wakasema kumbe Yesu ni nani?
mlafi huyu, Mlafi Mlevi.
na nani? Wakristo wangapi wanaabudu mlevi? Takbir! Biblia inasema huyu ni mlevi.
Rafiki zao watoza ushuru na wenye dhambi.
Lakini ni watu marafiki zake wote ni wenye dhambi. Sasa Mungu wenu anatembea na wenye dhambi.
Ndio maana wanashangilia mambo ya dini.
Ndio maana mnashangilia kitu ambacho Biblia inamkosea heshima Yesu kwa sababu haijui Yesu ni nani, haijui jina lake, hawamtambui Yesu. Waislamu ndio wanakusaidieni leo. Akasoma Qur'ani 39:29. Twende vitu baba.
39 29 inasema hivi Al-Qur'anul Karim.
29. Ndio.
Nimefika 39:29. Basi shughulika na Mola wako.
Basi Mwenyezi Mungu
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Naam. Safi.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, wako sawa katika hali zao?
Alhamdulillah.
Akasema Allah anasema alhamdulillah. Tatizo yake maana ya alhamdulillah unajua?
Anajulia wapi sasa?
Shida tu ni kukuja hapa na kuhubiri Qur'ani ukiwa umevaa suti umejinyonga tai. Sio hivyo. Qur'ani ni bahari kubwa. Unatakiwa uvae kanzu ndio uelee juu. Ukivaa suti mamba anakushika anazama na wewe. Hii uwezani nayo, tafuta mambo mengine kijana.
Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Naam. Endelea. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu peke yake unatakiwa. Hapo imeandikwa Yesu.
Haitoke wapi?
Yes.
Anaongeza, lazima aongeze ongeze.
Wala lazima waongeze ujanja ujanja.
O akbari, o akbar, o nini?
Allah tabaraka wa taala anatufundisha Yesu ni nani? 471 Qur'ani.
Enyi mliopewa, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam. Naam. Ila yaliyo kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Endelea.
alilompelekea Mariamu,
Na ni tamko ambaye Mungu alimpelekea Mariamu, na ni roho
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
kama, yani Yesu ni roho iliyotoka kwa Mungu kama roho zingine zetu hapa Mwenyezi Mungu alitupa. Endelea.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
wala msiseme watatu.
wala msiseme kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Jizuieni, jizuieni na itikadi hiyo itakuwa bora kwenu.
Zuieni, ndiyo ambayo hiyo mwachane nayo. Yesu ni mtume tu, itikadi mbovu achane nazo. Qur'ani imeshawaonya. Wao wanakuja wanaabudu Bwana Yesu, na kwenye Biblia wenyewe wanasema Yesu mwenyewe ana laana, 3:13 Galatia. Sasa nyinyi mnaabudu Mungu mwenye laana.
3:13.
Kristo, andika maandiko haya, jifundishe, usikuje kuletewa propaganda ambazo hazijaganda hapo. Twende vitu.
3:13 kitabu ni cha Wagalatia inasema hivi mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndio. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa Yesu alifanywa nini?
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa ajili. Kumbe Yesu amefanywa nini?
Laana.
Sasa mtu mwenye laana anaweza kuwa Mungu?
Alafu sasa Mungu wake amelaaniwa, sasa ataingiaje peponi?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Namuonea huruma huyu kijana mdogo, anapata shida, anatapakaa na makufuru mengine. Biblia inatuambia Yesu hali yake iko vipi? Sikiliza 1:13 kitabu cha Ufunuo baba. 1:13 Biblia inatufundisha Yesu hali yake iko vipi, na uniambie kama unaweza ukaabudu Mungu kama huyu Yesu. Biblia imemkosea heshima. Kama unataka heshima ya Yesu kuja kwenye Uislamu, Qur'ani imemtakasa, haijawahi kusema Yesu ana laana, haijawahi kusema kwamba Yesu ana chochote.
Dozi iko sawa.
Imesema Yesu ni mtoto mtakatifu aliyezaliwa na Bikira Mariamu.
Haijaisema ni mlevi.
Twende vitu 1:10, ametumwa aende achunguze. 1:13 mpe anisomee mwenyewe.
1:13 inasema, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu
Ndio. Safi. Akaona mtu mfano wa mwanadamu ambaye ni Bwana Yesu. Endelea.
amevaa vazi lililomfika miguuni
Amevaa vazi lililofika miguuni, anapiga isbali huyu, haramu.
na kufungwa mshipi wa dhahabu,
Akafungwa mshipi wa dhahabu.
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Safi. Kumbe amefungwa mishipi yake nini?
Matitini.
Kumbe Yesu ako na nini?
Matiti.
Ni mwanamke huyu. 19:37 Matendo ya Mitume inakubali, inasema wao wanaabudu Mungu mwanamke, wanamtukana Yesu kuwa ni Mungu mke. Twende vitu 19:37. Twende vitu.
Tunasoma kitabu gani mwalimu?
Tunasoma Biblia, inua juu waone. Hii ni Biblia, wala hatujasoma kitabu cha pembeni.
Tunasoma kitabu gani?
Ndio maana nikasema kama wao wanaume watumie Biblia peke yake.
Tatizo Kristo wasomewe Biblia kanisani, wanaimba sana.
Hawasomewi, wanadanganywa, oh, alikufa, akafufuka, akafanya nini? Mimi nakusubiri, njoo hapa utapetape kijana mdogo.
Kwa maana mwaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu,
Kwa maana mwaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu, wala
wala kumtukana Mungu mke wetu,
wakawa wanamtukana Mungu eti ni nani?
mke wetu, mke wetu.
Kumbe Mungu wao ni nani? Na Yesu anasema ni Mungu wao, na anasema Yesu ana matiti.
Wao ana matiti amepaka dhahabu.
Unaabudu Mungu mwanamke ana matiti?
Ndio maana hataki tumie Biblia, wanataka vitabu.
Hama huko, hama huko. We mtu mzima una miaka 58 bado unang'ang'ania upuzi.
Ati asili ya majini ni hadithi.
Ati asili ya majini ni hadithi. Hizi ni vitabu vya maarifa na waganga. Haina mualafu, hamna mtu ambaye, haina mtu ambaye anaeleweka yoyote aliyeandika.
Vitabu za hadithi hapa ni moja ama mbili tu.
Lakini sisi tunawaachia kwa sababu tunawatengeneza. Ukurasa 87 niwafundishe kidogo kidogo tuweze kuelewa. Twende vitu.
87.
87 baba.
Unaua 9.
Anaua kabisa.
Inasema 87 ukurasa wake nishafika. Wapi Yesu wa Biblia?
Alafu kuna huyu mwenye anakuna kipara anasema tumuite Abu Jahl. Wewe tayari ni Abu Jahl.
Wewe Abu Jahl tayari.
Wewe tayari Abu Jahl. Anacheka. Wewe tayari Abu Jahl.
Summun bukumun umyun fahum la yarji'un.
Alafu yule mwingine amekaa pale ni Firauni. Twende vitu.
Biblia inasema Yesu wa Biblia ni mtu mwenye laana
Yesu wa Biblia ni mtu mwenye laana
na anasubiri adhabu za Mungu.
na anasubiri adhabu za Mwenyezi Mungu.
Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia
Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia
anafundisha kuwa Yesu wa Biblia
anafundisha ya kwamba Yesu wa Biblia
ni mtu mwenye laana ya Mungu.
Luka 2:11, washaelewa, usiende 2:2:1 kitabu cha Luka.
Nifungue 2:1, kitabu ni cha Luka
Kama sijakosea, usikie Mungu mwenye kutahiriwa leo maajabu duniani.
2:21, kitabu ni cha Luka.
2:21. Ndiyo.
Inasema hivi: hata zilipotimia siku 8
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri Mungu,
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
kumbe Mungu amefanyeje?
Amekatwa.
Na Onyango si, lakini Mungu amefanyeje? Mungu amefanyeje?
Amekatwa. Imepigwa wembe.
Nani anaweza akashika sehemu za siri za Mungu akamtahiri? Leo unamwabudu Mungu kama huyo? Na hiyo sehemu ilikikatwa inatupwa sehemu hiyo, sehemu iko wapi hiyo piece moja? Maana Mungu ameenda akiwa nusu, hajaenda akiwa mzima.
Wacheni kuabudu jamani nabii.
Acheni vitu kama hizo.
Wewe njoo hapa utapetape. Mimi hii ni salamu tu, hata sijatoa vitu ambavyo vinakuudhi. Hii ni salamu tu. Nikianza utalia. Ukweli ni gani? Yesu mwenyewe anasema 17:3 kitabu cha Yohana. Ukweli ndio huu, ukubali, upinge, uruke juu, uruke chini, ulete walimu 16, ukweli utabaki kwa ukweli ya kwamba Bwana Yesu hana sifa hata nusu ya kuwa Mungu. Wacha moja, nusu, hata robo.
Na uzima wa milele ndio huu.
Ukitaka uzima wa milele, sikiliza, Yesu anasema ukitaka uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
Safi.
Wakujua wewe Mungu wa pekee,
Ndio. umjue Mungu mmoja wa pekee tena Mungu wa kweli,
na wa kweli, na Yesu Kristo.
Na tukaambiwa na Qur'ani Mungu wa kweli anaitwa nani?
Allah.
Kwa hivyo umjue Mungu wa kweli. Yesu anasema mjue Mungu wa kweli Allah
na Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
uliyemtuma. Wa Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Iko wazi. Toa andiko. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu niabuduni. Hakuna andiko kama hizo isipokuwa viraka viraka tu vilivyotengenezwa kwa ajili ya kumharibia sifa Yesu. 2:5 Timotheo wa kwanza, ili watu waweze kuelewa. Fanya haraka
Kwa maana Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya binadamu na Mungu ni mmoja.
Mwanadamu, mwanadamu, Kristo Yesu.
Mwanadamu, mwanadamu. Kumbe Yesu ni nani?
Ni mwanadamu.
Na Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Anaitwa nani?
Allah.
Kitabu gani kimesema?
Qur'an ya Biblia.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ili huwezi kuficha, hii ni haki iliyo wazi. Wewe njoo hapa uharibu, ukubali, ukatae. Sisi kazi yetu ni wama ale. Muredi anataka kunipiga, acha ninyamaze. Angalia vibaya. Ai, nimeacha. Bado dakika mbili. Bado dakika moja baba. Muredi utaumia tu. Mutu bighaidhikum. Tunafundisha maandiko.
Yesu anajua kuna mwingine aliyeumba mwanzo, eh?
Yes, anajua.
Anajua kuna muumba.
Anajua 9:4 Mathayo.
Anajua yeye si muumba kabisa.
Yesu anajua kabisa aliyeumba mwanzo ni nani. Twende vitu.
19:4 anasema.
Ndio.
Je, akajibu akamwambia, hamkusoma?
Akajibu akamwambia, Hamkusoma.
Wewe Abu Jahal, hamkusoma?
Haukusoma wewe Abu Jahal?
Haukusoma kwamba yeye aliyeumba mwanzo,
Yeye aliyewaumba mwanzo. Yesu anasema kuna yule aliyemuumba mwanzo ambaye ni Mungu wa kweli, Allah.
Yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume
Ndio. Aliumba mwanaume ambaye ni Abu Jahal kama Kasina, na akaumba tena mke wa Firauni.
na mtu mke, Na Yesu alikuwa ni mwanaume.
Na Yesu alikuwa mwanaume ndio akapitia ajando kwa mzigo.
Ndio hivyo.
36:16 Zaburi nafikiri alisoma.
Neno
36:10 akauliza Aya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
neno la Mungu.
Waislam, takbir! Takbir!